Kutokea hapa Kusini Icon, mimi naitwa Bajis Junior. Waswahili wana msemo unaosema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake na sio mtu mwingine. Kuna marafiki wawili Amara na Mide. Wameshibana sana, kila kitu wanashirikishana, hata aso zao wamepitiaga pamoja. Sasa mdogo wake na Mide anaitwa Deji akatokea kumpenda Amara. Hapo ndipo ule msemo wa adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake unatokea. Mide akafanya juu chini ili rafiki yake Amara asiolewe na mdogo wake Deji, kisa historia zao chafu za huko nyuma zinamhusu yeye na Amara. Anajikuta anakosa vyote. Karibu kutazama mzigo wa kuitwa Friday at 8. Na nikuulize swali, hivi kitu gani kinachowafanya wanawake kutopendana hadi kuoneana wivu katika maisha? Hivi ni kitu gani kinachowafanya wanawake kutopendana hadi kuoneana wivu katika maisha? Niandikie hapo chini kwenye comment, alafu nitapita nayo. Mapema leo Mide na Amara wametoka out kuja kuchagua gauni la harusi ya Mide na mchumba wake anaitwa Tami. Mide anauliza mbona kama muuzaji hayupo serious, kaenda wapi huyu? Mimi nataka gauni klasiki. Na Amara anamtuliza rafiki yake atulie, kila kitu kitakuwa sawa. Yeye endelee kuchagua gauni kisha mambo mengine yataendelea. Hivyo anaendelea kuchagua gauni la harusi pale. Amara katoka dinner date na Deji. Ni baada ya siku moja Deji kwenda library kununua vitabu vya kusoma, akahitaji kahawa na Amara akamhudumia, na mwisho Deji akaomba watoke mtoko ili wafahamiane vizuri, maana Amara amemwona mtu poa, hivyo wawe marafiki. Na leo wamekutana na kupiga stori za kufahamiana, na mwisho Deji anamwambia watakutana Ijumaa tena saa 2 usiku na wakaagana pale. Amara amerudi anamsimulia Mide amekutana na huyo kijana ni handsome, pia ana roho nzuri, mchangamfu na amemwona kama ndio mume wake mtarajiwa. Atafanya juu chini ili amwambie anampenda. Mide bila kufahamu anayeongelewa hapo ni Deji, akasema inabidi wafurahie hatua kubwa aliyopiga rafiki yake, suni ataolewa baada ya yeye kuolewa na Tami. Na Amara anamwambia tutakutana tena Ijumaa saa 2 usiku. Hivi ikiwa kaoa je, ama ana watoto huyo mtu? Hapana, kwanza ni kijana mdogo hajaoa yule. Wewe utumie akili, ikiwa kaoa utajuaje? Mimi sitaki uingie kwenye matatizo rafiki yangu. Mchizi anazungumza na simu na dada yake Mide, ambapo Mide analalamika tokea amerudi hajaenda kwake kumtembelea. Hajui kama yeye ndio baba na mama aliyobaki. Ila Deji anamjibu, nitakuja usijali, nilikuwa busy na kazi hapa katikati, maana nimemisi msosi wako, ukikaaga jikoni unatoa kitu fulani hivi. Mide anasema utakuja Ijumaa hii basi. Hapana sister, Ijumaa nitakuwa busy, tufanye Jumamosi. Okay bye. Amara amerudi nyumbani, anakutana na misosi mingi mezani. Anamwita Mide na kumuuliza leo kimekufanya nini mpaka upike masotojo yote haya na bado upo jikoni? Anaingia jikoni anashangaa kumkuta Deji. Amara anashangaa na kumuuliza kumbe wewe na Mide ni ndugu? Vipi umeshamwambia kuhusu relationship yetu? Hapana. Hebu nimwambie, acha basi. Mide anakuja na kumtambulisha Deji kwa Amara na kusema leo kaja huyu. Nimemwachia jiko apike maana Ijumaa alisema katoka out kala msosi mtamu, na mimi nikamwambia apike. Ila Amara na Deji wanashangaa tu. Na muda huu hapo mezani Tami anamuongelesha Deji, ila mchizi mawazo yake yapo kwa Amara muda wote, hadi anajibu vitu nje ya mada yao ya kuhusu gofu. Na Mide akasema hebu Deji njoo kae hapa ili mimi niwe karibu na bebi wangu. Amara kitendo kilimkata sana, akahisi Mide amemstukia ishu yao. Mide anasema unajua ndoa yetu wiki ijayo, ambapo Alhamisi ndoa ya kimila, Jumamosi ndoa yenyewe, Jumapili ni ibada ya shukrani na Jumatano ni boys night. Na Deji au Junior kama dada yake anavyomuita, anamuomba Amara amsogezee hotpot ya msosi, huku Mide anawakata jicho tu harakati zao. Walipomaliza kula Deji akamwambia Amara, mbona kama ulikuwa unamkata sana jicho la wizi Junior? Kumbe sikukuambia, nilisahau. Junior ndio yule mtu niliyekutana naye library, nikatoka naye date na Ijumaa pia. Mide aliposikia habari hizo akavurugwa sana, akamimina glasi ya waini na kushushia, maana ni habari nzito kwake kuwahi kusikia. Sasa Junior akaenda tena library ili amuone Amara, akashangaa kumkuta mchizi mwingine. Mara Amara akaja akamuuliza, vipi, umeshangaa hujanikuta mimi? Ndiyo, maana nilikuja hapa kwa ajili yako. Bei gani? Naira 28,500. Naomba namba yako basi Amara. Bro, naomba kadi basi. Oh, nilisahau, hii hapa chukua. Haya, nipe namba basi. Sitaki unipe namba ya gari. Nipe simu yako. Akampatia simu na Junior akatoa face lock na kuingiza namba yake na akajipigia simu ikaita. Oh, leo nimekupata. Maana mchelewe kutupatia namba za gari. Sasa Amara amejiandaa kutoka auti, anamuaga Mide ila akapewa ukweli. Mimi sitaki udeti na mdogo wangu kutokana na tabia zako Amara. Sitaki umharibu kaka yangu. Hivyo sema utakavyosema, auti leo haipo Amara. Natumaini umenielewa. Amara akakaa chini na kumuuliza mbona hukuniambia siku zote? Nikuambie tu, haiwezekani wewe kudeti na kaka yangu, tatizo ni wewe.
Huyo kaka yako kaja, huwezi kwenda Amara. Rudi ndani, hakuna kutoka. Junior anakuja na kumpatia zawadi Amara na Amara anaipeleka ndani. Mide anauliza mimi zawadi yangu ipo wapi? Sister, nitakuletea siku nyingine, leo nimeleta kwa ajili yake. Sasa Amara na Junior wanaondoka zao auti, huku nyuma Mide kanuna kinoma. Sasa wapo auti, Junior anamuuliza mbona kama haupo sawa dia? Sijakuzoea kukuona hivyo. Amara anataka kujibu, message inaingia na Mide anamwambia leo kamsamehe kwa ajili ya deti ya leo tu, hivyo achane na Junior tena, wasionane tena, na yeye atakuwa cool kama zamani na urafiki utaendelea. Hivi kuna jambo gani hapa mpaka Mide hataki rafiki yake adate na Junior? Hebu tuendelee. Sasa Mide kaja kwa mchumba wake kujadili harusi, ila yupo busy na simu hadi anatukana tusi kubwa. Tami anashangaa na kumuuliza mbona unatukana? Niache, hujawahi kutukana au shida nini? Basi angalia hii hapa. Mide akaona anapoteza muda wake na harusi, akauliza hivi ukigundua BFF wako anadate na mdogo wako, utafanyaje? Si una call tu, una uchizi wewe? Hebu niende, nitajua la kufanya mimi. Sasa unaenda wapi Mide? Hebu subiri. Amara na Junior wamerudi zao deti, wanaagana kwa furaha hapa. Mide anakuja na kujikuolesha hadi wanashtuka, na Junior anamwaga dada yake, ila Amara anauliza si ulisema utalala kwa Tami? Iweje uwe hapa? Nimeona kama kutakuwa na mvua, bora nirudi tu. Junior anaondoka na Amara anamwaga usiku mwema, anaenda kulala. Amara yupo kwa Junior, wapo zao wanaenjoy, na kuna mtu nje anaita, na wakawa wamejisahau kama kuna mtu nje anaita. Junior anaenda kufungua, kumbe ni Mide kajileta kwa Junior na anajiliza kuwa amegombana na Tami, amemsemea maneno mabaya, wanambembeleza anyamaze, ila Amara amejua ni fitina za Mide tu, hakuna lolote. Anaulizwa kipi kimetokea, lakini analia tu. Wakaingia rumu kupumzika na Mide akaona plani yake imefeli, akaanza kuita Junior, Junior njoo. Amara akamwambia usiende. Hapana bebi, ni dada yangu muda huu ananihitaji. Alipoenda Mide akasema ameota ndoto marehemu mama yake amesema asimuoe Amara, hivyo mipango ya kumuoa asitishe. Junior anamshangaa dada yake wai asema hivyo, na akamwambia kuwa itakuwa ndoto tu, mbona mama alikuwa anataka mimi nioe dada. Mide akaona plani imefeli, akawa anafikiria plani B ya kuwatenganisha wapendanao hawa. Mide yupo zake dukani anatesti mitambo ya gauni la harusi yake na Tami. Upande wa pili Amara na Junior wanazozana baada ya Amara kukuta chupi chumbani kwao. Junior anasema afahamu chochote juu ya hiyo chupi, labda ya Amara. Hivi mimi naweza vaa chupi ndogo kama hii? Hebu sinisogezee usoni basi, niambie hii nguo ya nani? Leo apalalike humu ndani nakwambia. Mimi sijui Amara, mbona hutaki kunielewa jamani? Hapa bila shaka ni Mide kaleta ili sekeseke bila shaka. Leo kamtumia picha inayomuonesha Amara yupo na mwamba mwingine na wanagombana. Junior anahisi anasalitiwa, ila Amara anasema amfahamu huyo mwamba, anamuelezea itakuwa mtu anataka kuwagombanisha tu, ila mwisho wa siku Junior akamuelewa Amara. Siku nyingine Junior na Amara wametoka utu kufanya manunuzi na Mide akawapanga wadada wawili ili wajifanye wanadate na Junior. Amara alivyoona vile hakutaka kuelewa, akaondoka zake, na Mide yupo kwenye gari anashangilia plani yake imefanikiwa kuwatenganisha wapendanao hawa. Hatimaye mpango umefanikiwa na sasa hivi Amara anaangalia picha za Junior huku anamwaza, na mchizi Junior anatazama picha za Amara. Kazi hazifanyiki muda wote, anamisi uwepo wa Amara kwenye maisha yake. Baada ya siku kadhaa tunamwona Amara amekuja kwa Junior na kumwambia ukweli kuwa dada yako ndiye aliye nyuma ya mchezo, kawapanga wale wadada. Unathubutuje kutaja jina langu hapa? Kwanza toka nyumbani kwa kaka yangu. Junior anawauliza kwani kuna kitu gani hadi nyinyi wawili mnagombana? Mide anasema huyu ni malaya, kalala na wanaume wengi kwa miaka 5, tena amekubuu. Hivyo sipo tayari kuona kaka yangu namuoa huyu kahaba. Na hapa tunakumbushwa miaka ya nyuma. Sasa kumbe Mide alimpelekaga Amara kwenye biashara ya kujiuza, na usaili ilitakiwa kila mtu akate mauno. Akaanza kukata mauno mmoja baada ya mwingine. Ikafika zamu ya Amara akayarudi mauno ya Fally Ipupa hapo. Baada ya hapo ikawa kazi yao kucheza kwenye makasino na kulipwa pesa. Ila ikifika zamu ya Mide, wateja hata senti 100 hawamtupii, wananyanyuka na kuondoka zao bila hata Mide kupata maokoto. Mide, kwa hiyo unataka kumkumbusha matukio ya zamani yawe fimbo, sio? Wakati wewe ulikuwepo pia. Ishia hapo hapo, mimi nilikuwa nacheza tu, sio kulala na wanaume. Yaani unawabadilisha kama suruali. Usijifanye innocent mbele ya Junior. Kama ukuwa unalala na wanaume, tena ulikuwa ukipata pesa nyingi, unakuja kunilingashia mimi.
Sio hivyo jamani, kuna polisi nilikuwa nashirikiana naye, alikuwa anafanya uchunguzi juu ya biashara ile haramu. Hivyo ndio nilikuwa najifanya na nao, kumbe ni mchongo tu. Ila kama Junior unamwamini dada yako, imetosha mimi kuzalilika, naondoka. Junior akamfuata nje na kumwambia, mimi sijali maneno gani yanasemwa juu yako, nimekubali kuwa na wewe hivyo hivyo, usimsikilize Mide. Sasa leo akawa wametoka out kwenye birthday ya Amara, ila Mide yupo kama hayupo hivi, wanagonga chazi, ila yeye yupo busy hadi Junior akamuita pembeni na akaenda kuongea naye. Huku nyuma Amara anamwambia ukweli Tami kuwa mchumbake mtarajiwa alikuwa mnenguaji kwenye kasino. Sasa anashangaa kwa nini afahamu historia ya nyuma ya Mide. Mchizi akamaindi kupewa taarifa hiyo na Mide akaja pale anauliza kuwa unataka kuniambia lini makando kando yako ya nyuma? Mimi niliona haina haja ya kukuambia. Yaani umegaili kuolewa na mimi mara nyingi, kumbe historia yako inatisha hivyo. Kuanzia muda huu mimi na wewe basi siwezi ishi na kahaba. Hapana, nisikilize mimi. Ila mchizi akasipa zake huku Mide anamuita. Mide akaenda dukani ili atesti gauni la harusi, ila akaambiwa Tami amesema hakuna ndoa tena kati yenu, hivyo kama unataka gauni kwa mambo yako utalipa kwa hela yako. Mide akachoka baada ya kupewa taarifa hizo, ndoa kwamba hakuna tena. Akarudi nyumbani na kumpigia simu Tami, ila simu inaita tu bila kupokelewa. Akavurugwa sana Mide. Sasa Junior na Amara wapo zao wanapunga upepo, akaja Mide na akaingia ndani akaomba msamaha kwa yote aliyotokea. Alizani anamkomoa Amara, kumbe amejaribia kwa Tami. Ndoa haipo tena, na huku penzi la Junior na Amara limepamba moto kinoma. Mwisho wakaombana msamaha na kukumbatiana na kuwa kitu kimoja tena kama zamani. Sasa Junior kamwandalia surprise ya Amara, na walipovuta kitambaa ni Junior anataka kumuoa Amara. Akamvisha pete baada ya kusema yes, huku wakikumbatiana, na Mide akaja kuwapongeza na kufurahi pamoja. Mide akachukua kitabu chake ili Amara amsainie, na Tami akaja na kuwapa hai pale. Mwisho wakaombana msamaha, huku Junior akisema leo Ijumaa saa 2 imekuwa ya kipekee sana, mimi kumchumbia Amara na nyie kusameheana na kuwa kitu kimoja kama zamani. Na mwisho kila mtu yupo na mpenzi wake, na huo unakuwa mwisho wa movie yetu kali ya kuitwa Friday at 8. Ni matumaini yangu kuna kitu umejifunza hapa. Tukutane video zijazo. Mimi naitwa Majis Junior, ndugu yako hapo kila siku. Ciao.